Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na basi litakalokwenda kuipokea klabu ya soka ya Yanga kunako uwanja wa Airport wa jijini Dar es Salaam mara baada ya kurejea wakitokea katika mkoa wa Mbeya, ambapo kwa upande mwingine tunaishuhudia Yanga siku ya leo wapo uwanjani wakimenyana na klabu ya soka ya Mbeya City, na wakimaliza mchezo huo watakwenda kukabidhiwa kombe lao, na mara baada Yanga kukabidhiwa kombe hilo, basi siku ya kesho mapema tu asubuhi wataanza safari kurejea katika jiji la Dar es Salaam, na wakishafika basi watapokelewa na basi kubwa ambalo tayari limeshaweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kama inavyoonekana katika video yetu. Hili ndilo basi ambalo litakwenda kubeba lile kombe la klabu ya soka ya Yanga, ambapo ni machampioni hao kwa sasa wa ligi kuu ya NBC. Kwa mara ya kwanza Yanga wanaandika historia kutumia basi kubwa kulitangaza ama kulitembeza kombe lao. Mara baada ya Yanga kuingiza basi hilo kupitia kwa Haji Sunday Manara, ameweza kutuma kijembe kizito Msimbazi. Manara anasema hivi: wakati ule niliposema next level sikumaanisha kupandisha makombe kwenye fuso, nilimaanisha tuwe na mabasi maalum kama hiyo. Picha ya pili. Kazi ya mafuso ni kubebea viazi na magimbi pamoja na vitunguu. Tendeni haki makombe nyie, eti next level, labda level ya uzuzu. Hapa Manara bana anatujuza ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kama inavyoonekana katika video yetu, walikuwa wakilitembeza kombe kutumia fuso. Kwa hiyo Manara anasemea fuso kwamba ni maalum kwa ajili ya kubebea magimbi na viazi na vitunguu. Kwa hiyo kwa upande mwingine next level kwa Simba haipo, Yanga ndiyo next level. Manara akaendelea kusema hivi: nitafundisha kwa vitendo jinsi ya kushangilia mataji. Ole wenu next time mpandishe vikombe kwenye fuso au kirikuu. Akaandika NB TFF, tengenezeni kanuni za kuheshimu makombe yenu. Kuna siku hawa masela watapandisha makombe kwenye trekta, ila watalipata kombe gani tena? Labda kombe la kunywa la wale waganga. Ukimaindi na posti jinsi zaidi nani ilivyowabumia. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Bugatti Haji Sunday Manara akituma kijembe kizito kunako klabu ya soka ya Simba mara baada ya Yanga kulileta basi kwa ajili ya kubebea ubingwa wao wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande mwingine, hii ndiyo ratiba maalum ambayo Yanga watakwenda kuitumia hapo siku ya Jumapili mara baada ya kulipokea kombe hilo kunako uwanja wa Dar es Salaam. Ifahamike timu itaweza kuwasili saa 5 asubuhi na ikishawasili basi katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na watakwenda kupokelewa na basi hili na wataanza sasa safara. Saa 5:30 msafara timu kuondoka kwenye uwanja wa ndege wakitumia basi lao. Saa 6 mchana kuwasili viongozi wa matawi na wazee wa Jangwani. Alafu saa 8 mchana timu kuwasili makao makuu ya Jangwani. Saa 8:15 mchana dua kutoka kwa wachezaji na wazee wa Yanga. Saa 8:30 mchana wachezaji kupanda juu ya jengo la makao makuu kuonyesha kombe, na saa 9 alasiri chakula cha mchana. Saa 9:30 alasiri timu itaondoka Jangwani kwenda Samora, na saa 10 alasiri timu kuwasili Salamanda Toa. Lakini kwa upande mwingine saa 10:30 alasiri burudani, ambapo kwa upande mwingine Yanga watakwenda kuburudishwa na Chubi Twins, na saa 11 burudani tena atakwenda kuperform Saa J kuwakaribisha wachezaji, na saa 11 hiyo pia Madi pamoja na mzee wa Bwax na Mario wote watakwenda kuperform, na saa 12:30 kufungua shampeni, na saa 1 kamili usiku kufiatua mafataki. Alafu utakuwa mwisho wa sherehe ya Yanga kushangilia ubingwa wao, na mara baada ya hapo watajiandaa na mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC pamoja na ule wa fainali ya kombe la ngao ya jamii. Nenda eneo la comment kwa hiki ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara kuhusiana na basi na Simba kutumia mafuso. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.